So now, once again, President William Ruto has maintained that his government will not engage Azimio leader Raila Odinga in dialogue to avert the weekly demos. Speaking at a Thanksgiving ceremony of education, CS Ezekiel Machogu in Gesusu village in Kisii County, the president told opposition leaders to give him time to serve Kenyans, adding that the main agenda was to derail the government from implementing its manifesto. Bramwell Bwire now reports.
For a second day in a row, President William Ruto continued with his Kisii and Nyamira counties developmental tour. President Ruto, while attending a Thanksgiving ceremony of Education CS Ezekiel Machogu, castigated opposition leader Raila Odinga for subjecting innocent Kenyans to misery instead of manning up and facing him directly.
Wewe mimi nilikunyorosha asubuhi na mapema. Saa hizi hutaki kuniface. Wewe umeenda kusumbua mama mboga, umeenda kusumbua makanga, umeenda kusumbua wananchi wa kawaida. Wewe unaulizana nini na wananchi wa kawaida? Si kama hapo na maneno akuja ulizana na mimi ama namna gani?
Deputy President Rigathi Gachagua maintained that they will only dialogue on how Mr. Odinga and former President Uhuru Kenyatta, together with their political allies, will refund monies that were stolen prior to the last general election, a statement supported by the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi.
Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only: to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country. Hiyo tutazungumza na yeye.
Unasema unataka watu ambao walihujumu, karibu wahujumu usalama wa taifa letu kwa mambo ya uchaguzi, ati warejeshwe kwa kazi. Hiyo haiwezi kuwa ajenda.
Mkiwa uwanjani mtacheza, alafu timu moja kama unaenda kuscore the goal, mmoja apige na mkono hivi ingie, ref ameona ni goal na amepiga firimbi, si hiyo ni goal? Tukubali, hata kama mheshimiwa rais kivyovyote vile yeye ni rais, tukubali yeye ni rais, atuongoze, tupambane na mambo mengine mbele.
The leaders present cautioned the opposition and their supporters against interfering in business activities, destruction and looting of property in the name of demonstrations against the rising cost of living. They said the purported demonstrations are only aimed at a handshake.
Kama kuna jambo yoyote, yeye aambie rais kwa kipolepole na amwambie tafadhali nisaidie hapa na hapa, sababu hata hii maneno yote wanasema ati oh Kenya nini nini, nyinyi msidanganywe, hawa watu wanatafutia matumbo yao.
Sisi hatuwezi pangia mambo maovu, lakini mambo ya kisiasa nataka nikuambie, nikuhakikishie, mimi na naibu wako wa rais na hawa viongozi wengine tutaendelea kupanga siasa ya kuunganisha wananchi wote wa Kenya pamoja. Mwenendo yetu haitakuwa mbaya. Last week kulikuwa na maandamano, haukuona Kisii, haukuona Nyamira na hautawahi kwa sababu tumeanza kujifunza.
President Ruto is expected to complete his tour to South Nyanza with a visit to Migori County. Bramwell Bwire, KTN News, Kisii.
But then in a quick rejoinder, a quick response rather, Azimio leader Raila Odinga has maintained that nothing will stop the brigade from staging countrywide demonstrations come Monday and Thursdays. Raila, while speaking in Kisii, said it was their constitutional right to picket and hold demos. The opposition chief maintains that they will continue pushing against the high cost of living, electoral